Maudhui ya khutba yetu ya leo, tokea Ijumaa iliyopita tulikuwa tunaishi na wanafiki na alama zao 40, alama zilizoelezwa na wanawachuoni katika vitabu vyao. Katika kitabu Silsilatu Dhahabiyya mjaladi wa pili utakuta ukurasa 223 akhbari za wanafiki. Walaqad akhadhna 15 alama min alamatihim fi aljum'ati almadhiya. Ijumaa iliyopita tulichukua alama 15 za wanafiki katika alama 40, na tuliangalia na kutazama namna gani masahaba walivyokuwa wakiuogopa unafiki, mpaka ikapelekea khalifa wa pili wa Mtume Muhammad, imlaqul Islam wa faruqu hadhihi al-umma, Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah, sahaba aliyetukuzwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Umar, pamoja na kubashiriwa kwake pepo, pamoja na kusifiwa na Mtume, mpaka aya za Qur'ani zimekuja kwa njia ya lamha kumgusa Umar ibn al-Khattabi, lakini alikuwa hajiamini juu ya unafiki. Lamma dhahaba ila Hudhaifa katimu sirri nabii sallallahu alayhi wasallam, Hudhaifa ibn al-Yaman, wanawachuoni wanatuambia alikuwa mficha siri za Mtume Muhammad, na kabla hakuondoka alimpa majina ya wanafiki. Baadhi ya wanawachuoni wanasema walikuwa wanafiki 14, wengine wanasema walikuwa 17. Ilmuhimu hawakuwa wachache. Bwana Mtume anamwachia Hudhaifa ibn al-Yamani risti ya majina ya wanafiki. Katika uhai wake Umar ibn al-Khattab anamfuata Hudhaifa ibn al-Yaman, nashattuka billahi hal dhakarani Rasulullah sallallahu alayhi wasallam minhum, ninakuomba kwa utukufu wa Allah, ewe Hudhaifa, hivi Mtume majina 10 na ngapi alizokupa za wanafiki na mimi amenitaja? Ridwanullahi ta'ala alayhi. Umar, wa hal yakhfa al-qamar? Nani asimjua Umar ibn al-Khattab? Kusilimu kwake kumempelekea Qur'ani kuwa juu na shirki kuwa chini. Umar mwenye hamasa za hali ya juu katika Uislamu, Umar ambaye Mtume aliporudi katika safari ya Mi'raji alimuelezea nyumba zake za kimataifa alizoziona ndani ya pepo, lakini bado ana wasiwasi nafsi yake juu ya unafiki. Hudhaifa ibn al-Yamani kapewa siri na Bwana Mtume Muhammad, na Umar ibn al-Khattab ni rafiki yake na wanajua nafasi yake katika Uislamu. Hudhaifa alikubali kumpa Umar ibn al-Khattab siri hiyo. Fi hayati Rasulillahi sallallahu alayhi wasallama, aba Hudhaifatu an yufshi sirra Rasulillah. Katika uhai wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, Hudhaifa alikuwa anampiga chenga Umar ibn al-Khattab, haiko tayari kumwambia. Lakini Mtume alipofariki, Umar alikwenda tena kwa mara ya pili kwa Hudhaifa, ninakuomba kwa utukufu wa Allah, Mtume alipokupa majina ya wanafiki mimi nimo. Hudhaifa akagundua sababu ya Mtume kumpa majina hayo. Nini hikma yake? Hikma yake ili awaambie maswahaba baada ya kifo chake. Hakuwa na maana nyingine Bwana Mtume anamwambia Hudhaifa ili atakapoondoka yeye Hudhaifa aelezee maswahaba namna gani Mtume alivyosema. Ndivyo akili yake ikampelekea siri hii inaweza kutolewa baada ya kuondoka kwake, kuwajenga imani wale waliobaki. Hudhaifa anajibu kwa maneno yaliyonyooka, anamwambia Umar, la wallahi, ninaapa kwa utukufu wa Mungu hajakutaja Mtume Muhammad.
Wala azka ba'daka ahada. Sio hilo tu kujihofia juu ya unafiki. Ninavyofahamu hakuwahi mtume kumsifu mtu mbele yangu kama alivyokusifu wewe Umar. Hivi ndivyo masahaba walivyokuwa wakiogopa unafiki, jambo ambalo ni zito mno. Alama ya 16 ya wanafiki, ndugu Waislamu, tega masikio vizuri. Yastakhfuna minan nasi wala yastakhfuna min Allah. Moja katika alama zao, ay yastatiruna minan nasi khawfan wa hayaan fahum amama an-nasi yadhharuna as-salaha wat-tuqa wa idha khalaw bi anfusihim yubarizuna Allah bidhunubi wal maasi. Wanafiq, alama ya 16 ya wanafiq, wanapenda sana kujificha maovu wanayofanya na madhambi yao, wanapenda kuwaficha wanadamu wenzao kwa kuonea haya na kuwaogopa, na hawako tayari kumficha Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni moja katika alama zao. Anasema alama huyu, wanapokuwa na watu wanakuja na uso wa Kiislamu, wanajifanya waumini wazuri, wanajifanya mujahidina wazuri katika Uislamu, wanaharakati, watu waliokamatana na kitabu na sunna, siku zote wanadhihirisha mazuri, lakini wanapokuwa peke yao sasa wanampiga vita Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutenda madhambi mbalimbali na maasi. Hayuko tayari Muhammad amwone akiwa anafanya madhambi, hayuko tayari Kishki awaone wakiwa wanafanya madhambi. Na ndio maana usiku wa manane inapoingia wakavua vazi la imani na kwenda katika sehemu za kishenzi kabisa. Atakaposikia sauti ya mtu anayemjua akiwa uchochoroni usiku wa manane, anapagawa na kuchanganyikiwa. Hataki wanadamu wamwone akiwa ni mwovu, lakini Allah subhanahu wa ta'ala wao ni sawa tu kuwaona katika hali hiyo. Alam ya'lam bi anna Allah yara, hivi hawaoni kama Allah anawaona vizuri? Ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir. Ni moja katika alama zao, wanapenda kudhihirisha mazuri kwa watu na kuficha maovu. Na ukirudi katika khutba ya Ijumaa iliyopita, an-nifaqu lughatan wa istilaha, unafiki kilugha na kisheria. Kilugha ni at-taghtiyatu was-satru, kuficha, na kisheria idharu lislami wa ikhfa'u al-kufri. Anavaa vazi ambalo sio vazi lake, wanajitokeza mbele ya watu kwa imani na uzuri, hali ya kuwa hawako hivyo. Qala Bilal ibn Saad, mmoja katika watu wa salafu salih, anasema la takun waliyan lillahi fil alaniya wa aduwahu fi sirri, epuka kujifanya wali wa Mwenyezi Mungu mbele ya watu. Wakati unapokuwa peke yako unakuwa adui mkubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala katika kutenda kwako dhambi. Qala ta'ala fi nisa, katika suratu Nisai 108 Allah anasema yastakhfuna minan nasi wala yastakhfuna min Allahi wa huwa ma'ahum, wako tayari kujificha kwa watu, mbele ya watu juu ya mabaya yao, lakini hawako tayari kujificha mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala juu ya maovu wanayoyafanya, hali ya kuwa Allah yuko nao. Idh yubayituna ma la yarda min alqawl, na Allah anajua mpaka vikao vya siri wanavyokaa usiku wa manane na kauli ambazo haridhii wanazozungumza usiku wa manane juu ya mikakati mibaya dhidi ya Uislamu wake. Wallahu wa kana Allah.